Njema mtazamaji, natumai umekuwa na wikendi njema na wiki yako imeanza vyema. Karibu sana kwenye taarifa zipendazo za jukwaa la KTN, ambapo tunaangazia taarifa zinazogonga vichwa vya habari humu nchini na kupata nafasi ya kujadiliana sisi pamoja na wewe. Tunajua kwamba Alhamisi hii, wiki hii, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhutubia taifa kuhusu hali nchini, na swala hili ndilo tunataka kulijadili katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, tukikuuliza wewe binafsi, unaridhika na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa? Je, unaridhika na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa? Na ungependa rais atakapohutubu siku ya Alhamisi azungumzie maswala yepi? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN, na tutakuwa tukiangazia kauli hizo papa hapa studioni. Lakini kwanza kabisa tuanze kwa kukudokezea taarifa ambazo utazipokea kwa kina mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Jina langu ni Zubeida Koome. Watu wapatao 23 wamekamatwa mjini Murang'a kwa kupatikana hawajavalia barakoa. Ni miongoni mwa walionaswa kwenye msako unaoendeshwa na idara ya polisi na kuwatia mbaroni wanaokiuka masharti ya korona kama kutovalia barakoa, kupatikana kwenye baa wakati usiostahili au kupatikana nje nyakati za kafyu. Maseremala ambao hutumia mianzi katika eneo la Shamakhokho wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya Wizara ya Elimu kukataa kununua madawati yao ikidai hawakutumia mbao zinazofaa. Haya yanajiri licha ya kuwa Wizara ya Elimu ilikuwa imekagua sampuli ya madawati wanayoyatengeneza na kuwapa kandarasi, ila baadaye ikawageuka. Wakazi wa Mai Mahiu eneo la Naivasha kaunti ya Nakuru wanaishi kwa hofu baada ya kile kinachotajwa kuwa ni matukio yaliyopangwa kimakusudi ya wizi wa mifugo. Wanadai katika kipindi cha miezi 6 zaidi ya 80% ya nyumba eneo hilo zimevamiwa na kuwaacha wakazi wakikosa usingizi. Tayari washukiwa kadhaa wametiwa mbaroni kuhusiana na visa hivi. Katibu mkuu wa chama cha KUPPET tawi la Uasin Gishu Elijah Maiyo sasa anamtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuomba msamaha kutokana na tukio la wikendi katika shule ya msingi ya Langas. Video inayomwonyesha waziri huyo akimdhalilisha mkurugenzi wa elimu wa kaunti Gitonga Mbaka ilisambaa na kuvutia hisia kali kutoka kwa wananchi. Magoha pia aliwaagiza walimu pamoja na wanafunzi kuokota taka. Aliyekuwa mbunge wa upinzani Tanzania Godbless Lema aliyekamatwa na kuzuiliwa Kajiado ameachiliwa huru. Lema sasa amepewa idhini ya kuishi chini ama nchini baada ya kutoroka nchini Tanzania alikodai kuhangaishwa na serikali ya Rais Magufuli. Na mtazamaji, na katika taarifa ambazo zinahusiana na mjadala wetu wa hii leo ni kwamba kama inavyotarajiwa Rais Uhuru Kenyatta atalihutubia taifa siku ya Alhamisi kuelezea hali ya mambo nchini, hususan baada ya athari za janga la korona na pia juhudi zinazoendelea kufanyiwa katiba mabadiliko kupitia mchakato wa BBI. Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakielezea matarajio yao, na haya pamoja ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Kakamega.
Natarajia kati ya hayo mambo ataongea, aguzie sana uchumi, aguzie afya na aguzie elimu. Upande wa afya, tungeomba mtukufu Rais aangalie mambo ya vipimo vya coronavirus. Tunagundua kwamba counties zetu kupitia kwa shirika la afya duniani hazijakubaliwa kuwa na testing centers ambazo zinasaidia watu wetu waweze kujua kama wako positive ama negative. Tungeomba Rais aingilie kati ya hayo maneno, tuhakikisha kwamba kila county iko na testing center, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatembea na hivi virusi na vinawaumiza bila hao kujua ni virusi ambao wako navyo. Kwa sababu ukiangalia testing center kama Western Region tunategemea either Kisumu ama Eldoret. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba upande wa afya testing centers ziwe devolved katika counties zetu za Kenya. Number 2, Tuhakikisha kwamba kupitia kwa counties na governors, kuna magonjwa mengine ambayo hayashughulikiwi saa hizi. Watu wanaenda pale, watu hospitali saa hizi zina concentrate kwa kitu inaitwa coronavirus. Tumesahau kuna malaria, tumesahau kuna typhoid, tumesahau kuna cholera. So watu wengi hawahudumiwi vile nitakana. Kwa sababu gani? Tumesahau ya kwamba kuna magonjwa mengine ambayo yanaathiri mwananchi wa kawaida. Na vile tunajua coronavirus inaua mtu kwa sababu una underlying factors. Kama unazo, inamaanisha magonjwa mengine yanafaa yashughulikiwe. Dialysis, mambo na magonjwa ya TB, yafaa yote madawa yawe ndani ya hospitali zetu. Ukienda upande wa uchumi, tuko na ile wakati rais alisema kuwe na tax exemption kwa vitu kadhaa. Na tunaomba ya kwamba banks zetu ziwe lenient kidogo kwa watu wetu. Banks zetu zinajua kwamba uchumi wa Kenya umekuwa mbaya, lakini bado wanasumbua watu. Unapata mama vijijini huko wanasumbuliwa na banks kama Kenya Women. Banks zinasumbua watu sana kwa maneno ya loans. Tunaomba mtukufu rais aingilie, atoe statement ya kwamba iweze kucushion watu wetu ili hizi loans hata kama ni kulipa mtu aweze kulipa ile kiwango ambayo anaweza, kwa sababu loan ukweli ni kwamba lazima mtu alipe.
Ya kwanza ni kwamba mambo ya health, kwa sababu wakati ya corona imetokea, imeexpose kwamba health system yetu is not functionable, kwa sababu napata saa hizi wagonjwa wengi sana wanapata matatizo, hawapati matibabu, na mtu asipopata matibabu nafasi zake za kukufa ziko juu. So katika ile address lazima wa address ni mambo gani rais ama serikali kuu na serikali ya kaunti zinaweka mikakati zipi, ndio iposa tukiwa na janga kama hili tusiweze kuwa tunahangaika vile watu wanahangaika saa hizi. Alafu namba 2 tunaangalia upande wa education. Saa hizi watoto wengi wamekaa nyumbani kwa sababu ya hii calamity ya corona, na najua ni wamesema watafungua Januari. Ni mikakati gani ambazo wameweka ndiposa watoto wakifungua Januari wasipate mahangaiko kama yale ambayo wale wako shuleni wanapata saa hizi, kwa sababu ukipata watu ambao wako shuleni ni wachache na walimu wanahangaika, wanafunzi wanahangaika. Je, wote wakirudi hiyo Januari kutakuwa vipi? Hiyo ndo nafasi na jambo nataka rais atapofanya national address aliangazie. Alafu pia aliangazie mambo ya uchumi, haswa saa hizi hatuwezi danganyana, uchumi hauko sawa kwa watu ambao hawajaajiriwa, na hata wale ambao wameajiriwa watasema ile dependent ratio imekuwa juu, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaweza jitegemea kwa kufanya kazi ndogo ndogo wameshindwa, wengi wamefunga biashara, wengine wamerudi nyumbani. So atakapokuwa akifanya national address lazima pia aangazie ni mikakati ipi ambayo ameiweka ambayo itakuwa practical, workable, kwa sababu hapo nyuma tumekuwa na address, lakini hizo vitu ambazo zinasema anazozizungumzia unapata hazifanyiki, so inakuwa ni disconnect kati ya mwananchi na rais. Sasa tunataka rais akiongea ya wiki hii mambo ya national address, address vitu ambazo tutakuwa practical ndio ziweze kutusaidia kuimprove mambo ya health, mambo ya education na mambo ya economy.
Na mtazamaji, ni maoni kutoka Kakamega hayo. Wao wanataka masuala ya afya, elimu, uchumi yapewe kipaumbele. Wewe binafsi ungependa masuala yapi yapewe kipaumbele wakati wa hotuba ya rais siku ya Alhamisi wiki hii? Emmanuel To namuona yuko na wakazi wa Nairobi ambao wanataka kulizungumzia swala hili. Emmanuel To, uko sehemu gani? Na wao binafsi wanaridhika na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa au wangependa rais ashughulikie mambo yapi?
Na asante sana Zubeida, tuko katikati mwa mji wa Nairobi tukikujulia katika namna mubashara hapa kuweza tukupa picha na taswira kamili ya namna ambavyo Wakenya wanasema kuhusiana na hotuba hiyo ambayo inangojwa kwa hamu na hamumu kujua Rais Uhuru Kenyatta atasema vipi atakapohutubia taifa Alhamisi hii tarehe 12 mwezi huu. Na hili linajiri baada ya mwaka mmoja na miezi 7 kutokana na ugonjwa wa corona. Zoezi hili la Rais Uhuru Kenyatta hufanyika kila mwaka na yeye huhutubia wabunge na taifa katika bunge la taifa ambapo kunakuwa na kikao cha jumla ambapo wabunge wa bunge la kitaifa na pia wabunge wa bunge la seneti wanajumuika pale kuweza kupata kusikia ni yepi kiongozi wa taifa anazungumzia. Kwa hivyo siku ya leo niko hapa mitaani. Kuna baadhi ya Wakenya ambao tumewapata hapa, wengine wako mbioni kukimbia nyumbani, manake ni masaa ya kuweza kurejea baada ya kazi. Lakini na mmoja hapa ambaye pia amewahi wania Kiti cha ubunge ambaye tutaweza kuzungumza naye hapa atuambie maoni yake siku ya Alhamisi, anatarajia Uhuru Kenyatta afanye nini. Kwa hivyo asante sana kwa wakati wako, tuambie jina lako na tuambie kwanza siku ya Alhamisi unahisi Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kushughulikia mambo yepi?
Kwa majina naitwa Faiz Magak. Mimi ni kaaji wa Nairobi na tena kiongozi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kukutana siku ya leo. Hii wakati wa Juma Alhamis, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, siku ile rais atakuwa akitoa hotuba yake. Ya kwanza ni hii maneno ya corona, kwa sababu unajua vizuri corona ni janga ambayo imeleta madhara mingi kati kwetu wananchi kwa nchi ya Kenya, haswa ukiangalia kwa wafanyabiashara wale ambao kama watu wa mahoteli, wale ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo, wale ambao wanafanya biashara kufanyia kwa watu kwa manyumba, hao wameathirika sana. Na kwa sababu ukiangalia waswa kwa watu ambao wanaongea, naongea tu kwa wale watu ambao wamejiweza, lakini wale ambao ni watu ambao wako na pato duni wamehadhirika sana, kwa sababu hata mtu kupata, unajua inafika wakati hata mtu kupata dollars kwa day inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu hata kuweka chakula kwa meza. Ya pili, ukiona watu wakiongea maneno ya mashule, kwa sababu kuna watu hawaelewi. Ukienda kwa hizi vitongoji duni, kwa maslums, utapata wale ambao hawajiwezi, kwa sababu watoto wale ambao wamebaki, ukiona kama mtoto wako ako kwa darasa la 4, ule dadake ama ndugu yake mkubwa alipokuwa ako kwa darasa la 5, anaona mbona huyu wa darasa la 5 amebaki na yeye ni mkubwa, wala mimi ni wa darasa wa 4 bado nimebaki.
Kwa hivyo unapendekeza shule zifunguliwe kwa wale wanafunzi wengine ama unatarajia rais aweze kusema nini?
Yale ambayo nasema ni kwamba shule zifunguliwe, kwa sababu ukitembea hata media itoke itembee kwa vitongoji duni, utapata mihadarati zimeongezeka. Siku hizi kuna hii pikipiki hizi zimekuja, watoto, ukiona mtoto wa standard 7 anaendesha pikipiki, mtoto wa class 8 anaendesha pikipiki, ile masomo, kwa sababu mama yake ametoka ameenda kutafuta, baba ameenda kutafuta, wamewachwa kwa nyumba. Wengine unapata saa hii ufanye feasibility study ya kwamba wale watoto ambao wameshika mimba from the age of 14 to the age of 18 ni wangapi? Wako wengi, ambapo hata wewe mzazi ambaye wewe ukizaa, yani unasikia uchungu, unasikia machungu.
Kwa hivyo mheshimiwa, acha tuzungumzie swala la ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. Hadi sasa tumeona hali ya siasa ikiweza kuchukua nafasi ile ambayo inafaa kuchukuliwa katika hali ya maendeleo. Unatarajia rais aweze kufanya nini ili kufufua mjadala huo wa ajenda nne kuu zake?
Ni ili kuleta hawa viongozi wakuwe pamoja. Hii maneno ya siasa ifanye nini? Ipungue, kwa sababu ukiona hata mjadala ya BBI, kwa sababu wakisema mjadala ya BBI ndio itaimarisha agenda 4 ya, kwa sababu BBI italeta watu pamoja, kwa sababu hata kwa nyumba ambaye kuna mgorogoro hakutakuwa na maendeleo, kwa sababu hii mgorogoro na hii kuleta viongozi wakuwe pamoja na wakuwe kitu kimoja. Hii maneno ya agenda 4 ya president na serikali ya Jubilee itakuwa iko katika mwanga ambayo inafaa.
Na tumeona mambo ya kisiasa, hafla za kisiasa zikiweza kusitishwa kwa sasa hadi tuseme mwezi Januari, miezi miwili baadaye. Je, namna ambavyo imeweza kugusia mambo ya BBI, unaona kama rais ataweza kuzungumzia swala hilo na labda kuweza kurindima ngoma ya kuweza kuipigia upatu, kuweza kupigia upatu mchakato huu kuweza kupita?
Unajua already kwa sahihi BBI ni sasa ajenda ya serikali, kwa sababu ni kitu ambayo imechapishwa kwa wananchi wote wa Kenya wafanye nini? Waisome. Hiyo already ni kwamba iko katika ajenda na rais ameiweka kwa roho.
Kwa sababu kama haingekuwa hangekuwa anaitamka na ikakuwa imekuwa launch hapo Bomas. So already ni kitu ambayo iko. Yale ambayo najua ni ya kwamba kama ni namna ili wananchi ni watu washauriane, watu elewane ya kwamba kama ni kwenda kwa referendum, kwa sababu vile mimi naelewa ikifika mwezi wa 8,
Naomba upandishe barakoa yako vizuri, manake corona.
ikifika mwezi wa 8, najua hii maneno ya mjadala ya corona na nini, mjadala ya BBI haitakuwa ati watu waende referendum. Sasa ni hapa kuanzia hii wakati sasa hadi mwezi wa 6 ndio hii maneno yote, kama ni kwenda referendum isemekane watu waende referendum ndio ipitishwe. Sasa yeah.
Naam, asante sana. Tungepata kuweza kuzungumza na wengine, ila wengi wao wanaelekea nyumbani, na yule ambaye ameweza kuzungumza ametoa kauli ambazo ni nzito kabisa, manake kuna masuala mengi ambayo Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kuzungumzia atakapozungumzia taifa na atakapohutubia bunge la taifa na pia bunge la seneti mnamo Alhamisi ijayo. Na swala kuu ambalo linatarajiwa kuweza kuchukua sehemu kubwa ya mjadala huo ni kupigia ngoma ama kuweza kuvuta kasi katika upande ule wa BBI, ambapo Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe ameweza kutangaza ya kwamba ana ile azma na ari ya kuweza kuunganisha Wakenya, ila kuna wachache ambao wanaendelea kuonyesha dukuduku na kuweza kusema kwamba hawaungi mkono mchakato huo, akiwemo naibu wa Rais William Ruto akiweza kukosoa baadhi ya maeneo. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, tutakurejesha hadi studioni.
Naam, shukran sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, ndio swala tunalolijadili katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, tukikuuliza wewe binafsi unaridhika na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa, na rais atakapohutubu siku ya Alhamisi ungependa azungumzie mambo yepi? Nisome kauli mbili tatu twende mapumzikoni. Hata walimu wakuu wa shule Hioro Bano na Dimo hawashughulikii na watoto wamezidi kupata mimba, aki shule zifungwe, watakiniwa wafanye mitihani yao Januari 2021. Rais aangalie sana njia ya kupunguza korona kama vile idadi ya abiria, magari yanabeba haswa masaa ya jioni, shule pia zifungwe hadi mwaka wa 2021. Mwingine anauliza na malipo ya pension, rais akiwa waziri wa fedha alisema pension ni miezi mitatu. Mwingine anasema chang'aa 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 imezidi hapa Chepilat, na maafisa wa polisi na chifu kazi yao ni kuokota pesa. Huyu ni Tom. Uhuru anapoongea agusie alafu afunge walimu wanapea watoto wao mimba, watoto mimba hasa shule sitataja jina, walimu wamepotoka. Mwingine anasema shule zifungwe. Rais anasema mwingine anasema rais azungumze juu ya mkurupuko wa korona shule na hatua serikali inachukua kulinda walimu na wanafunzi. Huyu ni Joseph akiwa Kitui. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi tunaporudi baada ya mapumziko haya, pia pamoja na kuwahusisha wageni, na naomba unitumie kauli zako. Je, unaridhika na hali ilivyo nchini kwa hivi sasa na ungependa rais azungumzie mambo yapi? Tupumzike kisha tutarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.